Chakula kwenye meza chake, Biblia imesema roho wake ikazimia ndani yake. Akaenda kwa mfalme akasema, ubarikiwe na Bwana ewe mfalme, kwa sababu yale niliyosikia kukuhusu wewe ilikuwa nusu tu peke yake, lakini niliyoyaona sasa hivi ni mengi na inapita kwa wingi. Amen. Roho Mtakatifu akajaribu kutuambia kwamba kilichofanya Suleimani kuonekana kuwa na sifa duniani ni kwa sababu Mungu alimpea kipawa, na hicho kipawa kilipokelewa na watu wake ambao ni Israeli. Amen. Wandugu pale Israeli walipokea hicho kipawa na wakakilinda, wakakihifadhi, wakawa nyuma yacho, wakakitunza, na Mungu wa Israeli akajulikana mpaka mipaka ya mwisho ya nchi. Amen. Tukasoma ambako Yesu Kristo katika Mathayo, nafikiri bado ingali pale 12, Yesu alisema kwamba kizazi hichi kitahukumiwa na Malkia wa Sheba. Sasa Malkia wa Sheba alitoka mbali kuja kusikia tu hekima ya Suleimani, na hapa amesimama aliye mkuu kuliko Suleimani na mnampiga mawe. Amen. Tukaoneshwa kuhusu umoja, vile tunapaswa kuishi pamoja. Amen. Wale ambao hawakuwa pale, ninahisi sijisikii upako wa kurudilia vile ilivyokuwa. Wale walikuwa, Mungu awabariki, walikula yao. Amen. Unajua kuna wakati unaweza kurudilia mambo, lakini kuna wakati mwingine unasikia Roho Mtakatifu hakubali, ako na muono mwingine. Na tukaoneshwa siku hiyo kwamba inabidi kuunga mkono kitu ambacho Mungu ametuma. Mungu alituma huduma kubwa duniani. Waisraeli walikuwa nyuma ya kipawa cha hekima nyuma ya Suleimani, na wakakiunga mkono kwa nguvu zote. Sasa mwenye alikuwa msimamizi wa ile hekima, kila huduma mzuri ilikuwa ndani yake, walimkataa. Na walipomkataa yeye, Biblia imesema kwamba walipata shida, na mpaka sasa hivi tunashuhudia vile Israeli walivyo na shida. Tito aliua maelfu zake. Huyu jamaa Hitler akaua milioni yake 6 na yeye, kwa sababu walikataa kipawa cha Mungu. Tukajaribu kuona siku ile, wakati wowote Mungu anapotuma kipawa miongoni mwetu, hata kama ni kidogo, tukikumbatie. Amen. Kwa sababu hicho kipawa ni silaha ama ni nguvu ambazo Mungu analeta upande wetu kwa ajili ya kumpiga adui wetu. Jana tukaona kuhusu lugha ya mawe. Tuliona hiyo hiyo katika Wafalme wa Kwanza 5, tena tukaona katika 6, ambako katika kujenga hekalu la Sulemani Biblia imesema kwamba kuna watumishi walikuwa wanaenda kwenye milima kule kuchimba kwenye machimbo, kuchimba mawe, wakaanza kuchonga mawe. Lakini wakati hekalu lilikuwa linaanza kujengwa, yale mawe yaliyoletwa, hakuna sauti ya nyundo iliyolia wala ya chuma chochote. Hekalu ilijengwa katika ukimya na utulivu. Katika kujenga mwili wa Yesu hatuna haja ya kelele mingi sana. Ukiona mtu ako na kelele mingi, hayuko katika mwili wa Yesu Kristo. Ndio vile tuliambiwa jana na Mungu. Kama mimi nasikia wivu na kipawa ambacho Mungu amepea ndugu, siko katika mwili mmoja pamoja na yeye. Sababu Biblia ilituambia kwamba katika Waefeso 4:7 kwamba kila mmoja hupewa neema kwa kipawa cha Mungu, neema yake kwa kufaidiana. Kama neema ya ndugu ni ya kucheza katika roho, mimi nifurahi pamoja na ile neema ya Mungu. Kwa sababu yule Mungu ninayempenda ndiye aliyempea huyu ndugu hii neema. Kwa nini nichukie neema ambayo Mungu amepea ndugu? Kufanya hivyo ni ishara kuonesha kwamba mwili alio ndani ndugu yangu, mimi siko ndani ya ule mwili. So hakuna jinsi mtu anaweza kuchukia mwili wake mahali popote. Tukasema kuna roho ambazo zimevamia watu muda mrefu za kushuku vipawa vya Mungu. Unajua siku moja tuliendaga na ndugu mmoja mahali fulani, sitasema ni wapi, hapa hapa Kakuma. Tulipofika mahali hapo tukakuta ndugu. Ndugu akaanza kusema, ndugu mimi nimechelewa jana, nilichelewa kanisani kwa sababu ya kitu kimoja. Ndugu, kitu gani? Mimi ninakwazwa sana. Neno mnahubiri neno la mzuri kabisa, lakini wale watu wanapoanza hiki Mungu amesema, nasikiaga kukwazwa sana. Mpaka naona tukamuuliza, tulikuwa na ndugu mwingine, tukamuuliza swali, sasa ndugu wewe unakwazwaje na karama? Akasema, ndugu, tulikuwa kwa madhehebu, tuliona vingi kama hivi, watu walikuwa wanafanya tara tara, kumbe watu wanaenda wanapatana vile watatabiri kwa ajili ya mwingine.
Nikwambia ndugu, hiyo mawazo magonjwa ya kule ndio unaleta hapa ndugu. Wale watu ndugu walikuwa wanafanya vile kwa sababu wanapenda sifa. Sidhani hapa katika ujumbe ndugu, hata uwe na kipawa utakitafutia sifa wapi?
Hakuna.
Hapa mu message
Hakuna.
ndio unatafutia kipawa hebu sifa. Hapana. Ni wrong number. Sasa hapa hatuna zile vipawa kama vile. Sasa zile wanataka watu wawajie, watu wao wanawauliza mahabari, na ndio maana mnaona mpaka wanachukua waamini wote na kujenga vyumba vya maombi. Watu hawaendaki tena kwa wachungaji. Mtu akitaka kusafiri hawezi kwenda kuambia mchungaji wake, anaenda kwa baba ama mama wa maombi. Hivyo hatuna hivyo vitu hapa. Amen. Hatukwage na vitu kama hivyo hapa. Sasa watu wanadhani yale mambo ambayo kuna mmoja alikuwa anasema kwamba walikuwa wanapatana leo, mimi nitasema tiri tiri tiri. Wewe unasema kwamba Mungu amesema fulani ni mwizi. Nikisema rr, krr, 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 unasema yani wanaenda wanaandika. Mwenzake tu akisema pale akasema tiri tiri tiri. Huyu aishajua tafsiri yake ni bana mtu aishamulenga pale. Tidugu nikisikia hiyo kitu pale kanasikia kama tunarudi kule kwetu tulikuwa, unadanganyika fera. Hapa tuko kule kwetu tulikuwa. Hauwezi kuwa na fake dollar bila kuwa na original. Ukisema kuna fake lazima kuna original mahali. Unapaswa kuwa tena busara na akili ya kuelewa. Hivi vitu vyote ni na manabii wa uongo. Hakuwezi kuwa manabii wa uongo bila kuwa wa kweli mahali. Sawa, ukweli, uongo ni ukweli uliopinduliwa. Lazima tunaanza na ukweli, ndipo kutoka kwa ule ukweli kunapinduliwa. So, mtu anakuwa pale amesha ako na zile virus za kumazehebu kwenye alikuwa. Ndugu kiki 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 kiki. Mtu anakuwa pale hivi kweli hiyo ni ya Mungu. Ndugu, hiyo gharama yote unachukua ni ya nini? Biblia imetuambia kwamba kipawa kinaposema, kama wewe una kipawa cha upambanuzi, simama tuambie Mungu amesema. Huyu mwenye ametumikisha ndugu yetu hapa hakuwa mimi Mungu, alikuwa shetani. Mungu atumikishe ndugu mwingine aseme kwamba huyu, hiyo ndugu amesema ni kweli, yule alikuwa shetani. Wawili ama watatu wakipambanua vile, tunamuita ndugu pole pole, anakuja hapa, anakunja magoti, tunamuombea. Tunasema Mungu, huyu ni mtoto wako, tumemuona mara mingi ukimtumikisha, lakini wakati huu shetani alitumia hichi kipawa kwa ajili ya kutaka kuchafua hii karama yako. Tunakataa huyo pepo asipate nafasi tena ya kumtumikisha. Pepo anaruka. Ndio vile tunafanyaka hapa. Sasa kama Mungu hajakuambia hii karama, kama huna kipawa cha upambanuzi ya kujua kwamba huyu ni shetani, usianze kujiboza kufikiria sasa hii kweli kama angekuwa ya Mungu, sasa angekuwa ameshafanya hiki. Bwana tusaidie sana. Ni sawa tu. Na shetani anajuaga kuregle vizuri kabisa.
Kabisa.
Anajuaga kuregle kabisa, anajuaga wakati mtu ana muda, hayuko mumudi mzuri, ndio analeta hali kama hizo. Ndio maana nilikuwa naomba Mungu atusaidie tuwe na ile speaker ya kujitegemea. Ingekuwa jambo mzuri sana. Lakini tunashukuru Mungu katika yote. Amen. Sauti yangu inafika kule. Basi mkubaliane na mimi tu, naamini Roho Mtakatifu atasaidia. Mkubaliane na mimi. Bwana ahimidiwe sana. Kwa hivyo kama Mungu atakupea neema ya kipawa cha upambanuzi, ndugu usijitaabishe sana. Relax tu, tulia pale ndani.
Ndio.
Usikie mtu afanye wewe tulia tu. Wewe anza kuambia tu Mungu, msaidie ndugu yangu. Mnenee Bwana. Shetani asipate, ndo kazi yako tu pale. Shetani asipate mlango wa kumpitia. Acha Mungu nene na yeye, alete mambo mazuri tatusaidia. Ndo kazi yako. Bwana atusaidie sana. Na yote yanaletwa na nini? Na umoja. Watu mnapokuwa katika umoja, chochote ambacho ndugu anajaribu kufanya kwa ajili ya Kristo kina kujenga wewe. Ndio unasikia ndugu fulani akiimba, ndugu unasikiaga sio wewe unaimba, ni ndugu anaimba, lakini unasikia kinakujenga wewe. Sasa tuko katika mwili mmoja na tunajengana.
Amen.
Amen. Sasa Tunataka tuangalie kidogo kuhusu ili andiko ambalo tumelisoma hapa. Ndugu yetu mjumbe alitumia ili andiko kwa kuleta somo ambalo liliitwa Yubile ya Azusa. Na mimi nimeona asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu tulete somo tu kama hilo. Turudi kwenye ujuzi wa Yubile ya Azusa. Turudi kwenye ujuzi wa Yubile ya Azusa. Wengine ni mara ya kwanza wanasikia neno hilo wenda Yubile ya Azusa. Yubile ya Azusa ni nini? Kwanza neno yubile yenyewe, yubile ni kuwekwa huru. Jibile ni kutangaziwa uhuru. Hiyo ndo jibile. Sasa hiyo yubile, amen, haijaanza leo. Katika siku za Agano la Kale walikuwa na yubile. Kuna watu walikuwa na watumwa. Sasa mtu anapokuwa na mtumwa wake, mnajua watumwa jinsi walivyo. Lakini siku moja kuhani mkuu alisimama hekaluni. Mwaka wa yubile kama ungefika, angesimama hekaluni, alafu angechukua pembe kubwa ya ng'ombe, angepiga tarumbeta puu. Akipiga hiyo, watu wote wafungwa, walioonewa, wanani, watumwa wote, hata kama alikuwa anasonga bugali, aliacha ile msongeo pale na mbio, na kuna mtu angemruhusu, unaenda wapi? Mimi ni mtumwa wako. Na ungemwambia hautasikia tarumbeta ya yubile? Haukusikia yubile imetangazwa kwamba niko huru sasa? Wakristo na sisi kuna siku tulitangaziwa uhuru, yubile. Siku ile pale Goligota, Yesu alisema yote yamekwisha, mnaweza kusimama sasa na kuenda na kuwa huru. Ndo Yesu alisema kwamba Roho wa Bwana ako juu yangu kwa sababu amenituma kuwatangazia wafungwa muko huru. Amen. Nakuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka uliokubaliwa ni mwaka wa yubile, mwaka wa uhuru, hautafungwa tena. Amen. Sasa hiyo yubile tunasema kuhusu yubile ya Azusa. Kwa nini yubile ya Azusa? Azusa unaweza kuita Azusa ama Azusa, ni mtaa mmoja katika jimbo la California, katika jiji la Los Angeles kule Marekani, ambako Mungu alishusha Roho Mtakatifu mara ya kwanza kupitia Wapentekoste ambao walikuwa waaminifu mbele za Mungu. Na Roho Mtakatifu aliposhuka kule miaka 50 iliyopita, hivi inaisha ishakuwa karibia miaka 100 iliyopita. Sasa siku za nabii alikuwa sema ni miaka 50 iliyopita. Amen. Aliposhusha, Mungu alifanya mambo ya ajabu. Amen. Lakini kabla ya kuona yubile ya Azusa, tunene kwanza kuhusu Marekani yenyewe. Marekani ni nchi ambayo wale wanaitwa les pères fondateurs, founding fathers, wanaitwa nini kwa Kiswahili? Baba wa waanzilishi. Waanzilishi wa Marekani walianzisha Marekani kama nchi ambayo walikuwa wanatafuta uhuru wa kuabudu na kumuomba Mungu. Marekani ya les héros nationaux za Marekani walikuwa wacha Mungu. Biblia nabii anatushuhudia huyu mzee George Washington alikuwa naenda na Abraham Lincoln walikuwa wanaenda kwa vita, wanapiga magoti mubalafu, wakiwa na maaskari hawana viatu kwa miguu, wanapiga magoti kubalafu, wanaomba Mungu tusaidie, tulinde na hao Waingereza. Walikuwa wanajua Mungu. Ndio maana kule Marekani wanasema kila in God we trust. Hata kwa ile nembo ya Marekani ile unaona pale wanaandika in God we trust, lakini siku hizi ni nembo peke yake. Sasa hivi Marekani ndio inaharibu dunia. Chambo cha yule jamaa ambaye alisema kama ushoga unatawanyika duniani, sasa una baraka za Marekani sasa hivi. Bwana tusaidie sana. Lakini ni nchi ambayo waanzilishi wa Marekani walikuwa wacha Mungu. Nilishuhudia kwamba Marekani, nilikuwa nafuatilia hadithi moja, walisema kwamba Marekani walikuwa wanafika mahali ambapo saa za kazi, sasa walikuwa na maplantation makubwa makubwa. Saa fulani ikifika, watu wote walisimamisha kazi. Kila mfanyakazi Marekani alisimamisha kazi, wangeinua mikono juu na kuanza kuomba Mungu.
Ndio maana walisema in God we trust. Sasa walijua kushinda kwao Waingereza haikuwa nguvu zao, alikuwa ni Mungu aliwashindia. Ilikuwa nchi ambayo ilijengwa kwa misingi ya neno la Mungu. Na pia anatushuhudia mwalimu alipoingia darasani asingeanza kufundisha bila kusomea kwanza Biblia katika Marekani. Amen. Siku hizo Mungu alikuwa mwingi katika nchi ya Marekani, na Mungu akawabariki, akawainua mpaka kuwafanya taifa kubwa duniani lenye nguvu, hakuna hata la kutoa mdomo hivi mbele yake, kwa sababu walimtegemea Mungu. Mungu akainua Marekani mpaka kuwa super power. Ilikuwa ni siku za wale baba zetu, the founding father of America. Lakini wale wazee walipokufa, watoto ambao walikuja nyuma zao hawakujua imani ya baba zao, walijali tu biashara na kupanua wigo wa biashara zao na pesa zao, wakasahau Mungu. Baadaye Marekani ikawa nchi baridi na ikawa baridi na ikawa baridi na ikawa baridi, mpaka ubaridi ukaingia mpaka kanisani. Kanisa za Marekani zikaanza kuingiwa na ubaridi. Amen. Lakini ilipofika katika mwaka wa 1906, kukawa jamaa mmoja ambaye anaitwa William G. Swami. Huyu jamaa Juma anashuhudia kwamba alikuwa mtu mweusi, tena alikuwa mlemavu wa jicho moja. Jamaa huyu akawa na njaa, akawa na kwani akisoma Biblia Pentecost vile watu walikuwa naishi, watu walikuwa mahali pamoja, ghafla upepo ukaja, ukajaza, wakaanza kuishi hivi, walikuwa wanaishi pamoja na vitu vyote shirika. Hiyo kitu ikaanza kutumika. Ule Mungu alikuwa wa siku zile peke yake, kwani yule Mungu hawezi kuwa hapa? Frere, revolution zote zinaanzaga na mtu mmoja. Kila mapinduzi zinaanzaga na mtu huyu. Huyu mtu akawa na anabeba huyu Mungu kabisa, Mungu wa baba, ni Mungu tu wa baba zetu peke yake, hawezi kuwa Mungu wetu. Akaanza kuwa na njia ya kutafuta yule Mungu ambaye mitume walikuwa naye. Alipoanza kuwa na hiyo hali, na tena alikuwa katika mahali pabaya ndugu. Marekani wakati huu ndio kulikuwa ile hali ya ubaguzi wa rangi. Watu weusi kwanza walikuwa ni watumwa, hawana freedom expression. Zaidi ya hivyo tena ni handicap. Kilema tena. Kama mimi na wewe tungekuwa hivyo, tungefanyaje? Huyo ndugu akaanza maombi, akaanza kushirikiana na vijana wenzake ambao hapa kuna kitu ambacho tunapaswa kuwa nacho. Kanisa haipashi kuwa hivi. Kanisa lilikuwa ishakuwa baridi. Ndio zile nabii anasema kwamba unaona watu wanacheza rock anaita rock and roll ndani ya kanisa. Siku hizi tunaziona rock and roll ndani ya kanisa. Manene ndu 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 watu wanaanza unaona hivi kweli jambo cha ule mzee mwenye alikuwa anasema jana, watu saa hizi kwaya za siku hizi ziko na inspiration ya dunia ya pili. Kwaya zote za siku hizi ziko na inspiration ya dunia ya pili. Kama wandugu, vitu vingine badata na bandugu, kuna vitu vingine ndio tuangalie, lakini vingine tusiwewe navyo.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
Iwe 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 iwe. Sasa hii iwe sawa, inataka kutuambia nini? Unasikia ndugu anasema kwamba mimi napendaga ile iwe. Utamu wa Yesu, utamue, utamue, utamue. Sasa hii utamu wa Yesu. Amen. Lakini ndugu, kuna watu ambao waliimba nyimbo. Hata hao waimbaji hao walipoanza kule mwanzo, walianza vizuri.
Kabisa. Ndio.
Hata Yoroza mwanzo pale mwanzoni walipoanza walianza vizuri. Mwanamke Abigaili alimwambia mume wake, nakusihi bwana wangu, akaambia Daudi, nakusihi bwana wangu umsamee mume wangu. Unajua amefanya hivi kwa sababu ni mpumbavu. Nyimbo ambazo zilikuwa na mafunzo mule ndani, unaisikia unasikia kuna kitu pale ndani kinasema na muziki tu sio kutikisa mwili, ni it's a message. Ni ujumbe. Kwaya unakuwa ujumbe, unaambia watu kitu, ni kama mahubiri. Unasikia kweli moyo unasema hata mwanamke, nadhani kama kuna wanawake wengine wenye walisikiliza ule mziki kwa makini, wanaopenda Mungu walibadilika.
Lazima.
Amen. Lakini hizi za sijui kama kuna wengine wanasema kwamba kuna ingine nisikia kwamba naenda viwango vingine.
Naenda kiwango
Alafu anasema kama wewe ni mchungaji wa kanisa ndogo ndogo.
kanisa ndogo, sitaki kanisa ndogo.
Alafu sijui nini Mungu ita mwaka ujao sijui nataka niwe mchungaji wa kanisa kubwa kubwa.
Ndivyo.
Sasa ninaenda viwango hamuna hata mafuta hata kidogo.
Ni dunia tu.
Na mwingine anasema Yesu mwe. Eti ni wimbo nayo. Yaani unaona hamuna kitu. Anapiga Yesu busy eti na kupenda Yesu. Uishi neno lake.
Kulingana na
Bwana tusaidie sana. Ukiangalia upako ule ule wa dunia ya pili ambao wana miziki wako nao ndo ule ule huku katika hata katika miziki nani ya Kikristo.
ndio. Ndio.
Na hata tukisema kwa wale ambao walikuwa wanasikia miziki ya ulimwengu ya zamani zile, ulisikia hata watu wa ulimwengu wale miziki ya wakina Luambo Makiadi, unasikia hata analeta hata mashauri ya vile watu waishi vizuri mu community.
Ndio, ni hiyo hiyo. Ndio. Makiadi. Ilikuwa message. Ndio. Akina Frank.
Siko mashauri fe. Mpaka siku moja kuna mtu alikuwa anaimba Yesu Yesu, nikasema huyu ni nani? Ndo anaitwa Luambo, anaimba mambo ya Yesu. Lakini sikia wakina Diamond saa hizi, matusi peke yake. Matusi, matusi. Jambo cha wewe mzee Ezra akasema kama mimi ningekuwa minister wa art, ningefunga huo mnani wote.
Wote.
Mtu anaruhusu watoto wacheze uchi mbele ya watu, mbele ya TV, aibu ya taifa.
Uchi
Na minister yako pale, minister wa art.
Sheme Yesu Kristo.
Na friend, unaona mpaka na baraisi, nishangaa mpaka baraisi Diamond wanaenda kumheshimu.
Baraisi. Ndio.
Huyu mwenye anachezesha watu uchi.
Ndio.
Anaimba matusi. Mpaka serikali wanamwendea. Na si serikali ya Tanzania, hata hapa Kenya.
Inspiration. Ndio.
Alienda kuimbia Odinga.
Wanachuana makofi.
Anaenda wapi? Ni watu ambao wako na sifa. Mtu mwenye hapashi kuwa na sifa mcommunity kabisa. Ndio wenye wako na sifa sasa hivi. Bwana tusaidie sana. Kanisa likawa baridi, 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 baridi. Mungu akainua hicho kitu ndani ya huyu ndugu katika mwaka wa 90 na 06, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba, mnanisikia bado kule ndugu? Mungu awapee neema tu mnisikie. Wakaanza kuomba, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Walipoanza kuomba, Mungu akashusha neema. Amen. Mungu aliposhusha neema, Bwana imedue sana. Ilikuwa katika tarehe 9 za mwezi wa 4 mwaka huo, Mungu akashusha nguvu za ajabu. Wakaingia katika yubile. Nabii anashuhudia katika hii jumbe ya yubile eti watu walikuwa wanatembea katika mitaa, watu walikuwa kama vichaa. Unaona mtu barabarani anasema haleluya, anainua mikono juu, yeah! Walikuwa kama vichaa. Na amesema walijawa na upendo, walipendana. Na imesema kwamba Roho Mtakatifu alishuka tena vile kama alivyoshuka pale Pentecost. Kwa sababu kulikuwa wandugu wachache ambao walijifunga na njaa wakasema haiwezekani. Kuna kitu tumepoteza. Ukristo sio hivi. Kuna kitu nyuma ya Ukristo zaidi na vile tunavyoishi. Ndugu, hata wewe mwenyewe unajua hivi. Kuna kitu nyuma ya Ukristo zaidi ya unavyoishi wewe. Hii tu kuwa kidogo Mkristo Sunday hivi, tukitoka hapa God bless you, God bless you, unaenda nyumbani.
Inaisha.
Unajua nafsi yako inasema kuna kitu katika Ukristo zaidi na hiyo. Nafsi yako ni shahidi.
Yesu Kristo.
Mungu akashuka. Mungu akashuka. Mungu akafanya kazi. Na inashuhudiwa katika tarehe 15 za mwezi huu wa 4, dada mmoja akatoka katika kanisa la huyu ndugu akaenda kushiriki kanisa lingine. Alipofika pale mahubiri ikahubiriwa, ile mwisho wa ibada dada akaingia katika roho akaanza kupiga haleluya. Unajua kanisa baridi ndugu, mtu apiga haleluya, uone vile watu wote wanageuka haleluya haleluya, akaanza kunena kwa lugha, wakashangaa wasema hii mambo ya kunena kwa lugha miaka haijawahi kusikika ndani ya kanisa.
Wanashangaa. Ndio, ni baridi.
Mungu akaanzisha nabii anasema akaanzisha nani uamsho mkubwa sana katika eneo la Marekani, likaenea dunia mzima. Bwana tusaidie sana. Tena amepiga kafimbo kabisa. Bwana tusaidie sana. Uamsho huo ukaenea dunia mzima pale Azusa. Bwana tusaidie sana. Lakini ndugu yetu Branham alizaliwa nyuma kidogo ya wakati huu. Nabii alizaliwa mwaka 1909.
Tayari huu uamsho ulikuwa ulishapita, lakini alipata shuhuda za huu uamsho wa Azusa. Ndio maana nabii mpaka alipata nafasi ya kuhubiri yubile ya Azusa. Kuna kitu kule nyuma ya hiyo yubile ambacho kilijenga maisha yake, kilimuatire. Amen. Ndio maana kila wakati ukisikia nabii anasema kwamba nilizaliwa si kwa wakati wake. Mara mingi anasema alizaliwa wakati ambao huo uamsho ulikuwa tayari umekwisha kupita. Lakini si ajabu Mungu alimpea uamsho mwingine. Alizaliwa na uamsho mwingine ambao tuko ndani sasa hivi. Lakini anatuambia kwamba murudi kwa uamsho wa Azusa. Azusa waliishi namna gani? Wote walipendana, walikuwa mahali pamoja, walidumu kwa kuomba, na Mungu alikuwa wa ajabu miongoni mwao. Hakuna swali walilokuwa nalo lenye Mungu hakujibu. Kama Frere angekuwa na shida yoyote, angekuja kwa Frere mwingine, ndugu, shida gani? Ndugu, niko na shida hivi, sijui niko na, acha tuombe Mungu. Na Mungu angeshuka kusema, Frere usijali, Mungu amesema hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Ndugu, kuna utajiri na shida hiyo?
Ah, tajiri ya kanisa
Turudi kule.
tajiri.
Amen. Lakini kabla tujaenda kwa yubile ya Azusa, kwa ujuzi ule, lazima turudi kwenye ujuzi wa wokovu wa kweli. Amen. Tuangalie kidogo katika Wakorinto wa kwanza 15. 15:34.
Tunasoma 15:34 Wakorinto wa kwanza.
Ndio.
Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
Ndio.
Ninanena hayo niwafedheheshe. Amen.
Haleluya. Paulo anasema kwamba tumieni akili kama ipasavyo. Mungu anisaidie na Mungu atusaidie. Jambo la msingi la kuanzia ili tufikie ujuzi wa Azusa, tunahitaji kwanza kujirudia wenyewe, kutumia akili kama inavyopasa. Yaani tujirudie kwa conscience, si ndio kutumia akili eh? Tujirudie kwa conscience zetu. Mimi niko hapa ninafanya nini? Swali yangu, kila mmoja ametoka nyumbani, tumekuja tumevaa vizuri, tuko hapa tunakuja kufanya nini? Amen. Tumekuja kufanya nini? Nilikuja nyumbani nimekasirika. Mtoto amenikasirisha, ama mke wangu ama mume wangu amenikasirisha. Nakuja kanisani, nakaa pale na ile hasira yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natoka tena kama mtu aliyekasirika.
Vile vile.
Swali yangu ni kwamba nilikuja kufanya nini kanisani? Paulo anasema tumieni akili. Hatuwezi kurudi kule bila kutumia kwanza akili. Akili ndio itakwambia mtu kweli kuna mahali fulani sikuenenda vizuri. Ndio vile walikuwa pale Pentecost, waliposikia Petro anahubiri, walitumia akili.
Ndio.
Wakasema kumbe sisi ndio tulifanyaka hivyo.
Ndio, ndio.
Tufanye nini sasa?
Tubuni.
Muwe na akili. Mtu mwenye hana akili anakuwa anasikia tu baseme tu. Yaani lakini mtu mwenye kuwa na akili anafuatilia ile nani, ile nani. Hii si ni kama vile nilifanyaga jana hii.
Linanihusu.
Sasa nifanye aje? Tumieni akili. Shetani amefanya watu wengine wako na amnesia, nini?
Amnesia.
Usaulifu. Yaani mtu anasikia kitu kinamuhusika, kinamuhusu yeye, lakini anakaa kama vile amezoea. Sio kwamba unazoea, ni amnesia.
Ndio.
Kuna shetani kule nyuma ya maisha yako. Yaani mtu anazubaa tu hivi. Tumieni akili. Amen. Tumieni akili kama ipasavyo. Akili zenu msitumie vizuri. Unaposikia neno la Mungu linakulenga wewe, tumia akili. Niliteta dada yangu, tumia akili. Enda ambie dada, vile neno la Mungu limesema, lilikuwa nasema mimi nisamee, sikuenenda njia mzuri. Akili yako itumie vizuri. Paulo anasema, hatukani mtu Paulo. Anasema akili yako itumie mzuri. Tuache ujinga. Wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Mtumie akili mzuri na msikuwe na kutokuamini.